Dorothy Gwajima. Lakini tambua uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa wengine walioungana nasi kupitia mtandao na wameweka mikutano yao kule kwao, makatibu wakuu wa wizara na makatibu wakuu wengine waliotuunga mkono. Tambua uwepo wa madada zetu Mama Mongella, Mama Makinda, Mama Meji na Mama Tibaijuka, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa wakiongozwa na Balozi Manfredo Fanti wa European Union, viongozi wengine wote wa serikali, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi binafsi, vyombo vya ulinzi na usalama mlioko pamoja nasi hapa, wenyeviti wa bodi na wakuu wa taasisi za umma, viongozi wa vyama vya siasa. Nimeambiwa Chama cha Mapinduzi kipo hapa kiongozwa na mwenezi taifa, lakini mwenyekiti wa mkoa na vyama vingine vya siasa ambao mpo hapa, wadau wote wa nishati ya kupikia, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuweko hapa leo kuanza mjadala huu wa kihistoria. Napenda kuipongeza Wizara ya Nishati chini ya Mheshimiwa January Makamba kwa kuandaa mjadala huu muhimu ambao nimefarijika sana kuungana nanyi. Mjadala huu umekuja wakati muafaka, kwani hivi sasa dunia inahamasisha matumizi ya nishati safi na salama kama suluhisho la kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na madhara ya kiafya yatokanayo na matumizi makubwa ya nishati isiyo safi inayojumuisha kuni na mkaa. Napongeza wadau wote mlioweza kufanikisha mjadala huu na wale wote mliojitokeza kushiriki hapa leo, lakini wale walioko kwenye mikoa mbalimbali. Nimeambiwa mkutano huu ulipangwa kuwa na watu 1,000, lakini waliojiandikisha ni zaidi ya 3,000. Kwa Dar es Salaam tu ni 3,000, mbali mikoa mingine. Kuna wenzetu wameunganishwa au wameungana nasi kwa njia ya mtandao kutoka Morogoro, Dodoma na Iringa kama ilivyoelezwa hapa. Naelewa changamoto za kumbi zetu haziwezi kuchukua watu wengi sana, na hii ni fursa moja ya uwekezaji ndani ya Dar es Salaam. Kwa wale wawekezaji, changamkieni fursa za kumbi za mikutano. Hata hivyo, niwapongeze wakuu wa mikoa waliojipanga kuwa na kumbi zao kule na wakakaa na kutusikiliza. Mwitikio huu kwa mjadala wa kwanza wa kitaifa ni mzuri sana. Inaonyesha jinsi gani jambo hili linagusa Watanzania wengi ambao wana kiu ya kusikia, kujadili, kuelimika na kubadilishana mawazo kuhusu nishati safi ya kupikia. Na katika mkusanyiko wetu huu tumemaliza kusikiliza wachambuzi au wajadili wa mada na mengi tumesikia, na uwepo wenu hapa na michango yenu itafanikisha sana kufikisha malengo yaliyokusudiwa. Lakini katika mada maswali yaliyoulizwa kwa wachambuzi wa mada, la kwanza, kwa nini tumekusanyika hapa? Kuna nini hasa? Na ukiangalia ukumbi huu, watu wa sekta zote, watu mashuhuri, maprofesa, watafiti, wanasiasa, watu wote tuko hapa, lakini pia kwenye kumbi nyingine kule mikoani. Sasa nimesikiliza vizuri waliochambua mada, kwa nini tuko hapa, na jawabu niliyopata ni kwa sababu suala hili ni dogo sana, nishati safi ya kupikia. Vovote vile tunapika, lakini why nishati safi ya kupikia? Kwa sababu njia tunazopikia sasa inaleta changamoto za kiafya, lakini pia changamoto za kimazingira, lakini pia ni biashara, ni uchumi jumuishi. Swala hili pia Limezungumzwa hapa ni gharama, gharama kwa affordability, lakini gharama kwa tunachokikosa kwa kukatwa miti. Lakini pia ni swala la haki za binadamu, ni swala la maendeleo ya jamii. Ukilichambua ni swali kubwa sana. Kwa hiyo wataalamu wetu wamesema hapa na tumesikia kupitia filamu pia iliyoonyeshwa hapa, na tumesikia jopo la wataalamu wametueleza madhara ya matumizi ya nishati hiyo ambayo sio safi kwa kupikia. Madhara hayo ni makubwa sana kwa binadamu na imekuwa ni chanzo cha magonjwa yanayohusiana na mfumo wa upumuaji, ambapo Dr. Chale ametueleza hapa wagonjwa wanaokutana nao na jinsi tunavyopoteza watu Tanzania kila mwaka. Lakini lilizungumzwa swala la kimazingira kwamba tatizo tunalopigia kelele sasa Dar es Salaam kwa mfano, mgao wa maji, upungufu wa maji, ni swala la kimazingira lililosababishwa na ukataji wa miti kutafuta nishati ya kupikia. Na swala hili limesemwa muda mrefu, na katika mikoa ambayo iko kwenye orodha ya mikoa inayokata misitu kwa wingi kwa ajili ya mkaa ni mkoa wa Pwani. Na mkoa wa Pwani ndiko kwenye mto Ruvu ambao unasababisha upungufu au uharibifu wa mto na kupunguza flow ya maji kwenye mitambo ile inachakata maji kuleta kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini gharama nyingine kubwa ambayo wataalamu wamesema gharama kadhaa, hii moja kubwa, miti hii tunayoikata ndiyo kwa sasa hivi inayotusaidia kubeba mzigo wa hewa ukaa, carbon dioxide, ambayo inazalishwa na viwanda na sisi wanadamu tunatoa pia. Miti hii ndio inasaidia kubeba, lakini miti hii ndio inatuzalishia hewa tunayovuta. Sasa tunapoikata, sijui uhai wetu uko wapi. Ni gharama nyingine ya maradhi ya kupumua aliyosema Dr. Chale. Kwa hiyo kuna gharama nyingi sana. Gharama ambayo imenisikitisha zaidi ni hii ya maendeleo ya jamii, ambapo watoto wetu hawa waliosemwa hapa, Julia na mwenziwe, kwa sababu ya kazi za nyumbani wanashindwa kufanya mengine, wanashindwa kufanya maendeleo yao shuleni kwa sababu ya shughuli zilizowalazimu nyumbani. Lakini tumemsikia mwalimu kwenye film akisema kwamba watoto wanashindwa kufanya kazi zao za nyumbani, homework zao, kwa sababu hakuna umeme, kwa sababu wanafanya kazi nyingi za nyumbani, wanakwenda kwenye kuni, wakirudi wamechoka, wanashindwa kuendelea vyema na masomo yao. Bado ni watoto hao wenye hamu ya kuwa mapilot, wenye hamu ya kuwa vovote vile walivyokuwa wanataka, madaktari, walimu, wawe Samia, wawe vyovyote vile, lakini matamanio yao, utashi wao unakatwa na kitu kidogo, nishati ya kupikia. Kwa hiyo kuna gharama kubwa, gharama kubwa, lakini pia inaleta gender based violence, kwenda kutafuta tu nishati ya kuni. Kule unakokwenda unatafutwa na mchunga mbuzi ubakwe, ukirudi nyumbani umechelewa, ni kipigo. Ni gender based violence. Kwa hiyo jambo ni dogo, nishati ya kupikia, lakini athari yake ni kubwa sana. Profesa Muro amesema ni athari juu ya athari juu ya athari juu ya athari. Ni mambo mengi sana kwa jambo moja la nishati ya kupikia. Sasa serikali katika mpango wake wa miaka mitano 2021 mpaka 2026 tuna kitu tumeweka human capital development, na katika component ile kuna mambo kadhaa tuliyoyaweka, na kama kweli tutalifanyia kazi swala hili la mwendelezo wa rasilimali watu au maendeleo ya watu, tunaweza component moja kufanyia kazi ni hii nishati ya kupikia, lakini itaondosha, italeta suluhu ya mambo mengi sana tuliyoona kama changamoto wakati tunachambua. Kwa hiyo ni component muhimu ya kuipa kipaumbele katika utekelezaji wa mpango wetu wa miaka mitano ambao tuna miaka kama mingapi mbele, mitatu, miwili, mitatu mbele.
ili tuumalize. Lakini kubwa moja ambalo hata wanajopo wamesema hapa, kubadilisha mindset. Kubadilisha mindset kwamba hata kama umejenga nyumba nzuri na jiko zuri, lakini unahitaji jiko la nje. Na jiko la nje linapikiwa na nini? Kuni na mkaa. Pengine jamaa zako watakapokuja hawezi kupikia gesi, wapike na kuni na mkaa. House girl hawezi kupikia gesi, au pengine unabana matumizi ya gesi, kuni na mkaa. Kwa hiyo kubadilisha culture yetu pia kwenye jambo hili ni jambo la muhimu sana sana sana. Kwa ndugu zangu, tumechambua hapa changamoto na sasa tuende kwenye kutafuta utatuzi wa jambo hili. Kama ilivyosemwa hapa, Profesa Tibaijuka amesema sasa hivi si jambo la kufumbia macho, ni jambo la kuamka, tulisemee na tutekeleze zile afua zake, kwa sababu ni jambo lenye madhara mengi kama tulivyosema. Kwa hiyo katika kutafuta afua, nafahamu kuwa kumekuwepo na jitihada mbalimbali za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia pamoja na matumizi bora ya nishati hizo. Kwa mfano, kumekuwepo na teknolojia za biogas tangu miaka ya 70, uhamasishaji wa matumizi ya majiko banifu, gesi ya mitungi, umeme na nyinginezo, lakini maendeleo yake bado ni ya chini sana. Takwimu zinaonyesha kwamba hadi sasa, na zimesemwa hapa, kaya zinazopikia mitungi ya gesi ni 5% tu, umeme ni 3% na za vyanzo vingine safi ni 2.2%. Hii inaonyesha bado tuna kazi kubwa ya kutatua changamoto ya matumizi ya nishati iliyo safi na salama. Tunapaswa kuwa na mkakati madhubuti wa kisera, Profesa Tibaijuka amesema hapa, na kibajeti, pamoja na kuweka mazingira mengine wezeshi katika kutatua changamoto ya upatikanaji wa nishati safi. Sasa kwenye hili serikali pekee yetu hatuwezi, lazima tuende sambamba na sekta binafsi. Na nashukuru sekta binafsi wameanza kujitokeza, tunakwenda nao sambamba, lakini si kisera, ni kwa sababu ni fursa ya biashara. Kwa hiyo kuna haja kweli kuwa na sera na mpango kazi wa kushughulikia swala hili. Hivyo basi, katika kutafuta ufumbuzi huu, nielekeze kwamba swala hili tunapokwenda nalo si swala la muda mfupi, kwamba tunaanza leo lakini mwakani au baada ya miaka miwili Watanzania wote watakuwa na nishati safi. Hapana, ni swala la muda mrefu, lakini lazima tuanze sasa. Tuanze sasa, tena tuanze kwa kasi kubwa kama alivyosema Dr. Muro. Kwa hiyo baada ya kusikiliza mapendekezo yaliyotolewa na wajadili mada hapa kuhusu utatuzi wa kisera, naomba nielekeze kwamba kwa vile swala hili ni mtambuka, linakata sekta zote, kuanzishwe kikundi kazi ambacho kitashughulikia nishati safi ya kupikia, na hiki kisiwe cha serikali peke yake, kwa sababu ndani ya serikali sekta zinazohusika nadhani ni sekta ya nishati wenyewe, makamu wa rais kwa sababu anashughulika na mazingira, lakini ofisi ya waziri mkuu sera na uratibu, sababu ndio anashughulika na sera, Wizara ya Madini kupitia STAMICO na teknoloji zinazozalishwa za kwenda kupeleka mkaa mbadala kwa watu wenye kipato cha chini, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na TAMISEMI na wenyewe wanahusika, ila ningependa waongezwe sekta binafsi, wawekwe kwenye kikosi kazi, tuchambue sera za serikali, tuchambue na tuone sekta binafsi wataingiaje na wanatoa mapendekezo yepi katika sera zetu, lakini pia wadau wa maendeleo, kwa sababu na wenyewe ni watekelezaji wa sera hizi, Wanachangia utekelezaji wa sera hizi, lakini pengine uchangiaji wenyewe wanafanya kazi direct na taasisi nyingine ambazo haziratibiwi na serikali. Sasa kikosi kazi hichi kitakuja na mpango mkakati ambao serikali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo wana mpango mmoja, roadmap, ambayo sasa itatuelekeza kwenye utekelezaji na kutafuta suluhu ya nishati safi na nishati endelevu ya kupikia. Maana tunaweza kuja na nishati safi lakini siwe endelevu. Nilipokuwa nazunguka kwenye mabanda ya maonyesho, nimeona jitihada kadhaa zinazofanywa. Kwa hiyo namuuliza mwenye ile jitihada ambaye anaionyesha, umekava kiasi gani Tanzania? Na labda teknolojia yako hii inachukua muda wa miaka mingapi kabla jiko lako hili kumalizika kabisa na kuweza kuwa halitumiki? Je, una mipango gani ya baadaye? Sasa yale yote lazima tuyaratibu, na kikosi kazi hiki kiongozwe na waziri mkuu katika ngazi ya mawaziri, lakini kiratibiwe na Wizara ya Nishati ambayo ndio itatoa secretariat ya kikosi kazi, na katika ngazi ya makatibu wakuu uratibu pia ufanywe na Wizara ya Nishati wenyewe. Na hapa nataka niseme kwamba ni lazima tuende na nishati safi ya kupikia kwa maendeleo ya nchi, kwa maendeleo ya jamii yetu, kukinga haki za wanawake. Lakini wanawake wana mambo mengi ambayo wanafanya kwa kujitolea, kwa kuumiza afya zao bila malipo. Tumewaona wakina mama hapa. Tumeona wakina mama wanasonga ugali, machozi yanamtoka, macho yamepotea. Nani kamlipa yule? Fidia gani kapata? Pengine watoto waliohangaika kuwafanyia wala hawamtunzi. Anasota mama wa watu. Thank God tumeona yuko kwenye nyumba ambayo afadhali, hayuko kwenye kibanda cha kusota na madongo na manini yakamuumiza. Lakini kina mama wa aina ile wapo wengi, hawalipwi. Sasa angalau tuwapunguzie ile burden, lakini pia effect ya kile wanachokifanya tena bila malipo, tuwarahisishie ile effect. Lakini kwa upande mwingine, tukimrahisishia mama nishati safi ambayo itapatikana hapa na pale, tunampa muda zaidi wa kushughulika na mambo yake binafsi ya kiuchumi. Kama huyu mama ni msuka makawa, nishati inapatikana hapo, badala ya kwenda 3 kilometers kutafuta kuni, akapambane na nyoka, akimbie wachunga mbuzi, arudi tena muda mrefu, anafika saa 10 jioni, kupika kuna msubiri, watoto wanamsubiri, kipigo kinamsubiri. Ukimsogezea utakuwa umempunguzia muda, umempunguzia na zile sulubu zinazompata, na hivyo atapata akili ya kufanya jambo la kiuchumi limfae mwenyewe. Kama ni kusuka makawa, kama ni kushona nini, atafanya, atajijenga kiuchumi. Watoto wale tumewasikia, pamoja na haso zote hizo za kwenda kwenye kuni, kuni hizo nyingine wanafanya biashara ili baba akichelewa kilabuni basi nyumbani kusipwae, watoto wale waweze kujisaidia. Kwa kuna mzigo mkubwa kwenye maisha, kitu kidogo, nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni kuwe na hicho kikosi kazi cha kitaifa, kiende kikachakate sera zetu, kije na afua tunazozipendekeza, tutazitekeleza vipi hizo afua, pool gani ya resources tutaweka ili hizo afua ziweze kutekelezeka kitaifa, na mpango ambao utaratibiwa sasa kitaifa, kuliko kila mmoja kufanya lake, hatujui nani anafanya nini. Kwa hiyo mambo yanawezekana yanatekelezwa, yanafanyika, lakini hatuyajui. Kwa hiyo tukiwa na kikosi ambacho kitaratibu roadmap yote, tunaweza tukawa na ripoti. Lakini niseme kwamba Tanzania tumejiingiza kwenye mambo kadhaa. Kwenye ile platform ya Generation Equality, Tanzania sisi ni champions wa women rights and justice. Sasa hii mpango wa nishati safi Tukiuweka vizuri, tukitekeleza vizuri, tunakwenda kupata credit kwenye ile championship yetu ya women rights, women economic rights and justice. Tutakuwa tumefanya justice kumpa mwanamke muda ashughulikie mambo yake ya kiuchumi. Lakini pia Tanzania sisi tumepewa uchampion na ile African Trade Continental Free Area, ni champion wa haki za kibiashara kwa wanawake. Hii pia inakwenda kutupa credit kwenye kule, sababu tukitoa nishati safi ya kupikia, mama ntilie wetu hawa tutawapunguzia gharama, tutawapunguzia maradhi, tutawapunguzia sulubu za kupata nishati ya kupikia, na watapika vyema chakula kisafi na kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa inakwenda kutupa pia credit. Tumepewa uchampion kwenye maeneo mengi. Jana nilipewa pia uchampion wa sensa. Sasa sijui nishati safi inakwenda kufanya nini. Pengine sensa zijazo kutakuwa na swala la mapishi na nishati safi inayopikiwa huko. Kwa hiyo ni jambo dogo, lakini lina mambo mengi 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 ukilichambua, na niombe kikosi kazi cha taifa kiende kikafanye vizuri. Sasa nimetoa pendekezo la kuunda kikosi kazi kitakachokuja na dira na mkakati wa taifa wa miaka 10 ya kuhamia kwenye nishati safi ya kupikia. Na hapa sina maana kwamba mpaka mwaka wa 10 ndio tuhamie huko, hapana. Tukifika miaka 10, asilimia 80-90 ya Watanzania wawe tayari wako kwenye nishati safi, na kama sio Watanzania wote tuwe kwenye nishati safi ya kupikia. Na hapo tunazungumza 2030, si ndio? 2032, 2032 tuwe na nishati safi ya kupikia. Na katika hili nitangaze kwamba sisi serikali kuanzia bajeti ijayo tutakwenda kutenga fedha nzuri, sisemi ya kutosha sababu jambo hili ni kubwa, lakini fedha nzuri itakayoanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia. Alisema mmoja hapa, lengo ni kwenda kumtua mama mzigo wa kuni kichwani. Tuliweka lengo nikiwa makamu wa rais ya kumtua mama ndoo kichwani, na ripoti na furaha kusema kwamba nimekava kwa asilimia 80 ndani ya Tanzania. Ukiacha effect hizi za mabadiliko ya tabia nchi, ukame unaotuandama, upatikanaji wa maji umeshuka, lakini coverage ya upatikanaji wa maji kwa Tanzania ni asilimia 80. Kwa nitajisikia fahari ikifika 2032 Tanzania hii iwe na nishati safi kwa asilimia hizo hizo 80-90 kama sio zote. Sasa huko tutafikaje? Tutafika huko kwanza kuwa na hiyo roadmap kama nilivyozungumza, mpango mkakati ambao utatoa motisha, ruzuku na uwekezaji katika utafiti, teknolojia, uvumbuzi, ubunifu, maendeleo na uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na ndio maana nikasema kuanzia bajeti ijayo tutaweka fungu la pesa ili liweze kufanya mambo haya. Natambua pia kuna mchango wa washirika wetu wa maendeleo, hasa Umoja wa Ulaya na Sweden katika hili. Ni imani yangu kwamba maamuzi yetu ya kuweka fedha zetu kwenye kuanzisha mfuko utavutia wengine kutunisha mfuko huo ili hili tunalolipanga liende vizuri. Ndugu zangu, misitu na miti ya asili inakatwa kwa kiasi kikubwa. Mikoa inayokata misitu imetajwa, nataka niirudie: Pwani, Morogoro, Tabora, Lindi na Ruvuma kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunaweza tukajidanganya kwamba tunakata msitu kwa sababu tofauti tofauti, lakini kubwa ni bei ya mkaa kwamba ni rahisi, lakini mmesikia gharama za mkaa kwamba ile bei tunayouza ni sawa na kununua nini, Unasema ngoja nikanunue nguo rahisi ambazo nikinunua bei ya nguo moja labda ni shilingi 300,000, na wewe unasema 300,000 nikienda maduka mengine nitapata nguo 6. Sawa, lakini utazivaa siku ngapi kabla haikupauka, haikuchanika, haikuacha athari mbalimbali na kuacha kuweza kuvalika? Lakini ukatoa 300,000 zile ukanunua nguo moja ambayo utaivaa maisha yako, mradi tu una maintain body size, hiyo nguo utaivaa siku zote. Kwa hiyo ni sawa hapa tunasema mkaa ni rahisi, lakini gharama ya mti ule ni kubwa sana kama zilivyoelezwa hapa. Lakini niseme sasa, badala ya kukata miti, tunaikata miti sana kwa sababu ni miti yoyote tu, ni miti imejiotea tu. Na nilimsikia profesa anasema, nilihamasisha kwenye kitabu changu kupanda miti ya kuni. Sasa naomba tugeuze mentality. Miti mingi tunayoipanda iwe miti ya matunda, kwa sababu mti wa matunda utafikiri mara 4 kuukata. Kama hakuna sababu ya maana hutaukata. Kwa hiyo kila mkoa uangalie miti gani ya matunda inamea vizuri kwenye mkoa huo, na miti hiyo basi ipandwe. Niliwahi kuambia ndugu zangu wa Lindi na Mtwara, nikaambia tumetoa tamko, na hili nilimwelekeza Januari nikiwa makamu wa rais, akiwa waziri wangu ofisi ya makamu wa rais anayeshughulika mazingira. Nikamwambia Januari nataka kila mkoa upande miti 1,500,000 kwa mwaka. Na nikamwambia jamaa zangu wa Lindi na Mtwara, sio lazima mpande miti ambayo haioti kwenu, pandeni mikorosho na mseme mmepanda mikorosho mingapi kwa mwaka, kwa sababu hiyo ndio inaota kwenu. Kwa hiyo na wale wa Iringa, Njombe, pandeni maparachichi. Miparachichi ile mtapata matunda, mtauza, inatunza mazingira, inaleta faida kadhaa. Kwa badala ya kujilazimisha kupanda ile miti tulioletewa mbegu, pandeni miti ambayo itakuwa ina faida sana. Lakini kwa ile miti asili tujielekeze zaidi kwenye uzalishaji wa asali. Alisema nadhani Taifa Gas, na wamesema wana support hiyo project. Naomba na wengine wajitokeze kwenye kuigeuza miti ya asili, badala ya kuikata sasa tuitumie ni miti ya kuzalisha asali, kwa sababu asali ni zao ambalo lina soko kubwa duniani. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wanatusaidia kwenye hili. Taifa Gas kutoa milioni 300 kila mwaka ni jambo kubwa, mkituongeza tutafurahi zaidi, lakini mkichangia vya kutosha kwenye mfuko utakaoanzisha ni jambo jema zaidi. Kwa hiyo nasema vile vile, wakati nikiwa makamu wa rais na nina bahati na Januari kwenye mambo ya mazingira, kule nilimwelekeza taasisi zinazohudumia zaidi ya watu 300, kuanzia 300 kwenda juu, lazima watumie nishati safi, waache kutumia mkaa, waache kutumia kuni, kwa sababu wao ndio wanachukua kwa kiasi kikubwa. Lakini akiwa kule nadhani hakukaa muda mrefu, akatoka hakulitekeleza na kuelekeza tena leo lile lile kwamba taasisi zile, jela, mashule, vikosi vya ulinzi na taasisi za aina hiyo zianze sasa kujielekeza kwenye nishati safi ya kupikia. Wanaweza kupelekewa gesi na wakatumia gesi. Lakini nimefurahishwa na teknoloji. STAMICO wanazalisha mkaa mzuri ambao kidogo tu unatumia kwa kiasi kikubwa, uzalishwe kwa wingi. Nilikuwa nazungumza nao juzi, wakasema ndio tumeagiza mitambo inakuja. Kwa hiyo mitambo ije haraka, mkaa ule uzalishwe kwa wingi ili taasisi hizi zitumie mkaa wa aina hii. Na ni vumbi la mkaa wetu wa mawe unachanganywa na mambo mengine, umeshafanywa utafiti, ni mkaa safi, basi utumike mkaa huo badala ya kuendelea kukata miti na kutumia mkaa ambao tumeuzoea. Kwa Januari hutoki mwanangu, nilikuelekeza kule hukufanya, sasa nataka ufanye hapa. Profesa alituambia hili lisije kama amri, bali lije kama mpango, Profesa Tibaijuka. Na kwa sababu hiyo Naipa wizara mwaka mzima. Sasa hivi si hesabu. Sasa hivi mnamaliza makongamano, mnaweka sawa taarifa zenu, mnaweka sawa nini. Mwaka mzima wa 2023 nataka mjielekeze kwenye hili la taasisi kubwa kutumia nishati safi. Na mkiliweza hili, wale walio jirani, walio njiani kupeleka nishati safi kwenye taasisi kubwa, na wenyewe wataunga, na itakuwa si taasisi kubwa peke yao, lakini watu wengi watakuwa wameweza kuunga. Kwa ifikapo 2024 nataka nisimame kwa wananchi niseme nimeweza kufanya hili kwa kiasi hiki ifikapo 2024. Ndugu zangu, leo tunazungumzia nishati safi ya kupikia ambayo inakwenda sambamba na mambo yetu ya mazingira. Nirudie lile alilolisema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, upatikanaji wa maji Dar es Salaam. Kwanza ni mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mabadiliko ya tabia nchi yana sura mbili, ile ya kimungumungu, lakini pia man-made, yale ambayo tumeyafanya wenyewe. Na kwa kiasi kikubwa kupungua maji mto Ruvu ni matendo yetu wenyewe. Kwanza tumeambiwa hapa mkoa ule ndio unakata misitu kwa kiasi kikubwa, kwa vyanzo vya maji vinakauka. Vyanzo vidogo vidogo vilivyokuwa vikichangia maji ndani ya mto Ruvu vinakauka, maji hayaendi. Na yale yanayokwenda njiani huko unakuta watu wanaolima wameblock, wameweka vizuizi, maji hayawezi kuflow. Unakuta mamashine makubwa yamewekwa, yanapampu maji kwenda kwenye mashamba, tena mashamba ya wageni, wala sio mashamba ya labda wenyeji wa eneo lile, hapana. Unakuta vizuizi kadhaa, watu wamejenga ponds humo ndani, mabwawa, wanafuga samaki humo humo. Sasa mkuu wa mkoa Dar es Salaam na Pwani, lakini pia DAWASA, nataka muhakikishe kwamba mmekwenda na mmehakikisha zile blocks zote zilizoko kwenye mto Ruvu zimeondoka. Nilizungumza na DAWASA wakasema wamefanya hiyo operation mwezi uliopita. Binadamu ni mzito sana. Inawezekana mmepita mwezi uliopita, mkiondoka tayari wameshaweka blocks. Naomba sana mwende mkazunguke, kama ni kupitia kwa helikopta, kama mtapita kwa miguu, kama mtakwenda na magari yenu, nataka mkasafishe mto, flow iende ikachangie upatikanaji wa maji kwenye maji safi na salama. Lakini la pili umelitaja vizuri, lakini nitamtaka Waziri Mkuu aende akahakikishe vile ulivyosema ndivyo ilivyo, kwamba ule maagizo niliyotoa ya kuunganisha maji kutoka Kigamboni kuunganisha Dar es Salaam na pesa tayari zilishatoka, nataka nione ile flow ya maji lita milioni 70 zinaingia Dar es Salaam ili kupunguza kasi hiyo ya upungufu, kupunguza makali ya upungufu wa maji ndani ya mji huu. Lakini la tatu, Dar es Salaam hii ina miundo mikongwe ya usambazaji wa maji. Pengine miundo mingine ilijengwa huko Dar es Salaam ikiwa na watu milioni 3. Leo tunahesabu watu milioni 5. Kwa hiyo wale wanaohusika na maji, DAWASA na Wizara ya Maji, waangalie pia muunganisho wa maji ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa sababu ukisoma kazi iliyofanywa, Dar es Salaam ina uwezo wa kupata maji kwa 100% kuanzia mwakani, mwaka 2023, 100%. Lakini bado maeneo mengine wanalia. Sababu nyingine ni ujenzi wa holela ndani ya Dar es Salaam. Watu wamejijengea tu huko kiasi ambacho mabomba hayawezi kupita, mfumo wote utakao design hauwezi kufanya kazi, bali ni kuchimba visima na kutoa maji kwa watu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa pamoja na sekta husika, nataka muyasimamie hayo, na waziri mkuu ndiyo atawasimamia nyie. Hayo ni ya muda mfupi ya kuhakikisha tunaondosha hilo tatizo. Lakini la muda mrefu ni lile ulilolisema vizuri la kujenga bwawa la Kidunda ambalo jana mkataba umesainiwa na serikali, tayari tumeshatenga fedha za kuanza ujenzi wa bwawa la Kidunda. Bwawa hili litachukua muda mrefu. Nadhani kumalizika kwake tu ni miaka 2 na kujaa kwake jinsi mvua zitakavyokuwa zinanyesha. Lakini baada ya miaka 5, 6 mbele, 4, 5, 6 mbele, Dar es Salaam itakuwa na akiba reservoir kubwa ya maji na tutakuwa tuna uhakika wa kupatikana kwa maji. Sasa ndugu zangu washiriki wa semina hii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimalizie kwa mara nyingine tena kuipongeza Wizara ya Nishati kwa shughuli hii. Mmeipanga vizuri kwa ubunifu mkubwa, mada ni nzuri, wazungumzaji wapo, sura ninazoziona mbele hapa, nina hakika nikiondoka na kesho mambo makubwa yatazungumzwa na pengine ule uchambuzi wa sera na roadmap ya kuondosha tatizo hili utaanzwa kuchangiwa hapa. Mimi niwatakie kila laheri katika kazi hiyo, na huu ndio mwanzo wa safari ya nishati safi ya kupikia. Kwa niseme tu kwamba tunachokitaka ni nishati safi, salama na endelevu ya kupikia. Baada ya kusema hayo, basi niendelee kutoa shukrani zangu kwa wote mlioshiriki kongamano hili, na naamini tukifanikiwa tutakuwa tumeboresha maisha ya Watanzania wengi pamoja na kuboresha mazingira yetu. Sasa baada ya kusema hayo, niseme rasmi kwamba mjadala wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia sasa umefunguliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ngojea polisi wamalize yao kwanza. Endelea, endelea. Ben Master, endelea.